Kuishi na mwanamke mwenye fedha ili hali wewe huna fedha inahitaji uwe na ukomavu mkubwa wa afya ya akili.
Rudia tena hapo.
Nasema hivi, ili uweze kuishi na mwanamke mwenye fedha ili hali wewe hauna fedha, ni lazima uwe na ukomavu mkubwa wa afya ya akili, kwa maana ya kila jambo analolifanya ulitafsiri vizuri na umwache huru, asifatiliwe. Sasa usimfuatilie, unamfuatilia.
Nisimfuatilie tena, Nisimfuatilie tena kati ni mke wangu.
Ndio maana anapata fedha kwa sababu yuko huru. Ule uhuru ndio uliomfanya apate pesa. Yale mambo yake anayoyafanya huko kwa uhuru ndio yanayomfanya apate pesa. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kuvumilia akiwa anaongea na watu ambao wana jinsia kama ya kwako, wanaongea deal za kifedha ambazo wewe hutakiwi kuzijua. Sasa ili kuweza kuishi kwenye mazingira hayo inahitaji ukomavu wa akili na afya yake. Wakati mwingine akujulishe kwamba bwana, leo sitarudi, nitarudi kesho.
Mwanamke ananiambia hivyo na kweli namridhia.
Ndio. Na kwenye usimamizi kaitwa ghafla kwenye miradi yake, ana hisa huko nyingi, kaitwa ghafla. Kwa hiyo amekwenda hivi. Wewe lazima uwe tayari kuona kwamba unaweza kukubaliana. Kwani unafikiri kwenye ndoa kuna hali ya kutoachiana huru?